Pole na kazi mume wangu.
Nashukuru.
Mume wangu, yaani leo nina furaha. Vitu vyetu naamini vitarudi.
Vipi, una taarifa zozote kwamba mpatikana?
Hapana, Kimaro kaniambia kuna mtaalamu. Yaani huyo mtaalamu ni kiboko mume wangu.
Mtaalamu wa nini?
Mganga. Kimaro kaniambia huyo mganga ni kiboko. Analeta mvuto wa mapenzi, biashara, vitu vilivyopotea. Kwa mume wangu na mimi nikaona bora tu tuende huko kwa mganga ili vitu vyetu virudi. Sana sana vitu vyako vya kazini mume wangu.
Manase, unaamini mambo ya ushirikina na wewe tena? Eh?
Hapana, siamini. Mimi nahitaji vitu vyako vile vya muhimu virudi.
Waganga ni waongo, hamna mganga mkweli. Sasa hivi dunia imeshaisha. Kwanza mimi siwaamini hata siku moja.
Mume wangu, si unakumbuka ile clip ulionionyesha? Wale watu waliogandiana mke na mume alichepuka kwenye ndoa yao. Ndio yule yule mganga.
Ah, Kimaro na mawasiliano naye?
Sijui alichukua namba, kaniambia ni hata kesho. Nimpe 200,000 kesho aende. Vitu vyetu vitarudi.
Zile biashara za watu. Dunia ishaharibika, watu hawako tayari kujizalilisha vile, wanalipwa, wanafanya biashara, tangazo lile.
Kweli?
Achana na mambo ya waganga. Wale wakina Kase pamoja na wenzie walituibia vitu vyetu. Mimi nawasomea kunuti wale, hawatoboi. Watarudisha vitu wanalia hapa. Wewe unajua kunuti?
Sijui.
Subiri sasa uone balaa yake. Utaiona siku hiyo nikiisoma na utaona majibu yake.
Kweli? Sawa mume wangu, mimi utakachokiongea chochote kile nitakusikiliza.